Mimi nimejielezea hapa kuhusu hisia zangu. Vipi kuhusu wewe? Je, unanipenda au ushawahi kunipenda?
Jairus, maswali gani hayo tena?
We nijibu tu, ndio au hapana.
Nikisha kujibu.
Mi mwenyewe ndo najua jibu langu nitalitumia wapi.
Wapi?
Bahati, hebu kuwa serious hata kwa sekunde moja. Ni kweli unanipenda? Nijibu basi Bahati. Umepotezea sio? Ila sio kila siku utapotezea. Ipo siku utanipa jibu langu tu.
Jairus, muda umeenda, twende tukalale au unalala kwenye kochi?
Nitalala kwenye kochi.
Okay, usiku mwema.
Na kwako pia, naomba uniletee shuka.
Poa. Wewe umesema unalala sebleni?
Siwezi kulala kwenye kochi wakati mtu aliyelala ndani ni wewe.
Alafu mbona una joto hivyo, unaumwa?
Hata sijui, sijisikii vizuri, nahisi ni huu mvurugo wa kichwa wa siku kadhaa. Natumaini nitakuwa sawa kesho.
Umepima malaria?
Nimepata wapi malaria?
Zile call unazokaa pale wodini nursing station unashushaga neti?
Hapana, huwa napaka mosquito repellent.
Kesho kacheki malaria.
Kama utanisindikiza nitaenda, tofauti na hapo naomba tulale.
Tunalala ukuta umewasha?
Ndiyo, au unataka nizime?
Hapana, tulale.
Nilidhani unataka nizime sababu vingewaka vingine.
Alafu kama unaanza ujinga wako ni heri ukalale sebleni.
Hamna bwana, tulale. Leo najihisi amani fulani hivi, nina usingizi so please tulale.
Sawa, usiku mwema. Alma, nisubiri twende wote darasani.
Hamna, mi siendi darasani, kuna mahali napitia.
Haupiti huku chuoni.
No Nyanzobe, nachukua bodaboda.
Haya mwaya, sawa, kila la heri.
Amina. Sijui nitamkuta, ila Jairus anapenda kulala sana. Odi odi.
Bahati, nahisi mtu wa usafi amekuja, mwambie aje baadaye kidogo.
Sawa. Alma, karibu.
Nikaribie nini na wakati nitaharibia raha zenu?
Hapana, sio hivyo unavyofikiri. Karibu ndani tuongee.
Sio hivyo ninavyofikiri, wakati hadi t-shirt uliovaa ni la kwake.
Hapana, naomba nikuelezee. Alma, please ingia ndani. Bahati ni rafiki yako, hawezi kukufanyia hivyo.
Bahati, siku zote najua unampenda Jairus, naona umempata, baki naye sasa.
Alma, tafadhali naomba unisikilize.
Mbona umesimama? Mfuate.
Siwezi, kuna kichomi kimenishika, siwezi hata kunyanyua mguu. Ah, naishiwa nguvu.
Jairus, Alma, Alma subiri. Alma, tafadhali njoo nisaidie.
Yaani nyie mnajua kuigiza kweli? Yaani baada ya kukuta na rafiki yangu, no sio rafiki yangu, na Bahati ndio ukaona uniigizie kuumwa.
Jairus, jibu, mjulishe uigizi. Alma, usiondoke tafadhali. Jairus, hebu jikaze, ngoja nibadili nguo nikupeleke hospitali. Ngoja niombe msaada wa dereva. He, mbona umerudi mapema tofauti na nilivyotarajia?
Ebu nawe niache.
Nikuache nimekuoa, alafu mbona unalia? Kuna nini?
Niache bwana, we nenda zako darasani, niache na mambo yangu.
Mimi siwezi kukuacha sababu sina ndoa na wewe wala mkataba na wewe, ila siwezi kuvumilia kukuona kwenye hiyo hali.
Nenda zako darasani.
Alma, umetoka kwa Jairus sio?
Sitaki kulisikia hilo jina.
Umemkuta yupo na mwanamke mwingine, si ndio?
Nimemkuta yupo na mwanamke mwingine kivipi, wakati yupo na huyo Bahati uliokuwa unamtetea?
Eti?
Ati nini? Na wakati ni kweli yule Bahati uliyekuwa unasema sijui anaheshimu mahusiano yetu, ndo nimemkuta huko kwa Jealous.
Kwani Bahati kaondoka hapa saa ngapi?
He, na wewe acha kujifanya chizi. Ina maana hujui kwamba Bahati hajalala hapa?
Asa mimi nitajuaje? Kwani naamka usiku kwa Chikwaro ko hadi muda nalala, najua Bahati anasoma na atarudi huko usiku wa manane kama kawaida yake.
Huoni kitanda chake kipo vile vile?
Sawa yaishe, lakini swala la kumkuta Bahati nyumbani kwa Jairus bado sio sababu ya kuwahisi vibaya.
Unasemaje wewe? Yaani nimemkuta yupo na raha zote, tena yeye ndo mfungua mlango, yupo amevaa t-shirt ya Jay kabisa. Na Jay yupo anaoga, unataka nifikirieje labda?
Umejaribu kuongea nao?
Wewe Nyanzobe, hebu naye niache, endelea na shughuli zako.
Alma, nakuuliza hivyo sababu hata mimi huwaga napenda kuvaa tisheti za kiume nikiwa na marafiki wa kiume mara nyingi tu.
Sasa wewe sio Bahati. Bahati unayemjua wewe, asiyetaka kusogelewa na mtu. Kalala usiku mzima huko na t-shirt akavaa na t-shirt lake kabisa, huyo alilala kwake. Unadhani kuna usalama hapo?
Hebu tuyaache, lakini si ulimuacha, unaumia nini?
Mimi hata siumii, lakini kinachoniuma, kwa nini kila mwanaume ninayeachana naye lazima awe amenichanganya na rafiki yangu?
We kwani umewaacha wapi?
Nimewacha huko huko kwa Jealous baada ya kuwafumania eti Jealous anaigiza naumwa.
Anaumwa nini?
Sijui hata eti miguu imekosa nguvu hawezi hata kutembea.
We Alma, simngebaki mumpeleke hospitali.
Apelekwe na huyo huyo aliyelala naye usiku mzima, akafie mbele.
Alma, usiseme hivyo, unajua kifa utajutia.
Sina cha kujutia kwa ile aliyonifanyia, sina.
Sawa, ngoja mimi nimtafute Bahati niongee naye nijue kinachoendelea.
We hata ukiongea naye, mimi usinijulishe chochote, sitaki kusikia habari yoyote kuhusu wao.
Oya Frenki, Frenki. Vipi kwani asubuhi asubuhi akili zimetulia, tunapanga mafaili huku vimbwetani, unaita kama unataka kukata roho, kwani kuna nini? Rafiki yako Bahati yupo emergency. Yupo emergency rotation au anafanya nini? Yupo emergency, Jairus kazidiwa, anaropoka ropoka ovyo. Wacha bwana, Jairus huyu huyu shuaboi wa kishua. Ndio huyo huyo, yupo anaropoka kama kachanganyikiwa. Kakutwa na nini tena? Nasikia kafumaniwa na mpenzi wake. Hawa wazungu nao akili zao zipo kidarasa tu, kwenye kuvumilia magumu zimekaa upande kama nini. Yule jamaa sio mzungu lakini ana akili kama wao. Sasa wewe mwanaume mzima kufumaniwa mara moja tu unachanganyikiwa. Je, angekuwa kama sisi tuliozoea, hakuna demu tumeachana naye kwa uzuri hata mmoja, ingekuwaje? Si angekufa kabisa? Yaani hata sijui ingekuwaje, ndio anapelekwa emergency. Oya mwanangu J4, linapokuja swala la ugonjwa uadui tunaweka kando, twende tukamcheki mshikaji, ila hujaniambia kafumaniwa na nani? Nasikia kafumaniwa akiwa na Bahati. Da, mshikaji ana kismati yule, yani tayari kashafanikiwa kumlamba Bahati. Mi sijui hata. Haina noma, tutakula hivyo hivyo, hata ikigharimu kupasha moto, twende zetu tukamcheki. We na wewe bize kabisa, unajikuta msamaria mwema kwenda kumuona Shua Boy. Wewe mtu anaumwa yupo emergency na umeniletea habari mwenyewe, kwa hiyo ulitaka nifanyeje? Nikae nicheke au? Hapana, mi nilitaka ujue tu. Basi nishajua, na mimi kama binadamu lazima nikamuone binadamu mwenzangu. Siku ya matatizo mengine yote tunaweka kando. Poa, kama ndivyo ulivyoamua.
Huu ni ujana tu tunapita, tusiupite kila siku kwa ubaya. Poa, twende. Mambo Bahati?
Poa, vipi?
Safi tu, vipi hali ya mgonjwa?
Hata sijui, yupo huko Reserve 4 anaendelea na vipimo.
Kwani shida hasa ni nini?
Mi sijui, aliniambia tu miguu inakosa nguvu akaanguka.
Hivyo tu basi, kwani hadi miguu inaanza kukosa nguvu alikuwa anafanyaje?
Yaani kabla ya hapo alikuwa na joto kali sana, nikamwambia kacheki malaria akakataa. Sasa jana usiku tulipokuwa tumelala alikuwa kama anaweweseka hivi.
Ina maana umelala naye usiku mzima?